Shukrani zao na mahitaji yao. Katika masomo siku ya leo, somo la kwanza tunasikia kisa kutoka kitabu cha Samueli. Tunasikia kisa cha Daudi na Mfilisti Goliati. Mambo kadha ambayo tunaweza kujifunza hapa. Nitaomba tujaribu kusikiliza vizuri yale maneno ya mwanzo pale vizuri, utaona kwa namna gani ambavyo mipango ya Mungu ilivyo ya juu. Anasema Daudi alichagua mawe matano malaini. Tumsifu Yesu Kristo. Alichagua mawe matano malaini, na alipokwenda, wakati anajiandaa kwenda, Sauli anamwambia hutaweza, wewe ni kijana mdogo sana, hutaweza. Kwanza huna silaha, kwanza huna maandalizi ya kivita. Lakini Daudi anamwambia mimi naenda kwa nguvu za Mungu, siendi na nguvu hizi za kibinadamu. Kuna mambo ya kujifunza hapa kwamba kwenye maisha kwamba kuna kuchagua. Katika maisha yako ujiangalie wewe, kwenye mfuko wako una mawe mangapi? Tumsifu Yesu Kristo. Una mawe mangapi kwenye mfuko wako? Tunaingia kwenye vita vya maisha ya duniani. Unapozaliwa unaingia kwenye vita. Inawezekana hata sasa hivi ulipo hapo uko kwenye vita, iwe kazini, kwenye biashara zako, iwe ni kwenye familia, iwe kwenye nini, lakini una package ya namna gani? Na tunamsikia Sauli anamwambia wewe hutaweza. Yawezekana pia kuna watu katika mazingira yako wanakukatia tamaa katika kufanya jambo fulani la maisha la mafanikio. Ninakualika leo mpendwa Mkristo mwenzangu kwamba daima yale mawazo yanayokujia kwenye maisha, inawezekana ni kufungua mradi fulani, inawezekana ni kufanya kitu fulani kwenye familia, kitu kikubwa cha mafanikio. Usikubali kukatishwa tamaa na watu ambao pengine hawana nafasi katika maisha yako. Pengine inawezekana hata uko muamini, lakini nakwambia wewe uwezi. Mwambie mimi naweza kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Angalia package yako, una nini? Inawezekana una vipaji, inawezekana una nguvu, inawezekana una afya njema. Hayo ndio mawe ambayo Daudi anatufundisha siku ya leo, na alitumia jiwe moja tu kumdhibiti Goliathi na akashinda ile vita. Kwa hiyo hata wewe inawezekana jiwe ulilonalo, kipaji ulichonacho, afya njema, kauli zako, namna yako unavyoishi, inawezekana pia hata ni mke wako, ni mume wako, ni watoto. Hayo ni mawe, ni vitu ambavyo ulivyonavyo vinavyokusaidia katika kufikia malengo ya maisha. Na kamwe usiogope wala usiogope unaposikia watu wanakukata tamaa. Daima sema mimi Mungu, mpango wa Mungu ukamilike. Na ukiwa na Mungu, tusikie somo vizuri, ukiwa na Mungu, Mungu atakuongoza, na hata pale ambapo watu walifikiri utapita, lakini wewe utapita. Tumsifu Yesu Kristo. Tupige magoti tukiri dhambi zetu.